Hali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV? Leo kunako Nyundo Sports ni mimi tena Linyo 169 aka Kaka Presenter. Bana, leo kwenye Nyundo Sports tuko na habari ambayo imeweza kushika hatamu, imeweza kuteka headline tofauti tofauti za ndani ya nchi na nje ya Tanzania, ukianzia Tanzania, East Africa, Africa na ulimwenguni kote kwa ujumla. Habari ambazo zimetufikia hivi punde ama sahihi kwa wakati huu ni klabu ya Simba inamtakia kila la heri kocha wa magoli kipa Tyronne Damus ambaye anatarajia kuondoka klabuni mwishoni mwa msimu huu. Tyronne amepata kazi kunako klabu ya Orlando Pirates ya nchini kwao Afrika Kusini na tayari amewasilisha ombi la kutaka kuondoka klabuni hapo na kujiunga na miamba hiyo ya Afrika ya Kusini. Tayari mchakato wa kutafuta mrisi wa Tyronne umeanza na dhamira ni kumpata kocha mpya wa magolikipa kabla ya kuanza maandalizi ya msimu mpya wa mashindano ya Simba. Hivyo ndivyo Simba Sports Club wameweza kutoa taarifa hiyo kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram kupitia akaunti yao ya Simba SC Tanzania ya Instagram account. Tyronne Damus ambaye ameweza kuihudumu Simba kwa misimu miwili tu pekee ambayo mpaka hivi sasa amekuwa akihudumu Simba kwa mafanikio akiwa na kombe moja na kukosa kombe msimu huu. Na pia Tyronne anaonekana kama vile ni mtu ambaye kuna vitu ambavyo vimeweza kumiss kwenye klabu ya Simba, ndipo ameamua kuondoka kwenye klabu hiyo. Tulipoamua kutafuta watu wa karibu wa Tyronne Damus, tuliweza kuwapata baadhi yao, na mmoja wa ndani ambaye alikataa kutajwa kwa majina pia aliweza kutueleza ni kwa namna gani Tyronne kilichosababisha kuweza kuwasilisha ombi la kutaka kuondoka. Pengine watu wengi walizani itakuwa ni pengine ni fedha ambazo Orlando Pirates watakuwa wameweka mezani. Si hivyo tu pekee, mbali na fedha kumekuwa na mkanganyiko mdogo mdogo, kwa maana ya kwamba kocha ambaye anatarajiwa kuja anatarajia kushuka na benchi la ufundi zima, huku Tyronne pia akionyesha kutoridhishwa na baadhi ya mienendo ya kiuongozi ya klabu ya Simba Sports Club. Mtu huyo wa karibu aliongeza pia, Tyronne Damus kwa kipindi ambacho alikuwa akihudumu Simba kuna vitu ambavyo alikuwa akivihitaji na hakutimiziwa vya kimkataba, hivyo vimepelekea hata yeye kuwa miongoni mwa watu ambao wataagana na Simba msimu huu. Kumekuwa na mfululizo wa baadhi ya watendaji kazi pamoja na wachezaji tofauti tofauti wa klabu ya Simba Sports Club kuachana na klabu hiyo. Pengine watu wamekuwa na maswali mengi, labda kuna namna ya sintofahamu ambayo ipo na watu hawataki kuiweka hadharani. Mfululizo huo ambao ulianzia kwa aliyekuwa msemaji wao Haji Sunday Manara, pia ikafuata kwa baadhi ya watendaji kazi yao kadha wa kadha nao pia kuondoka, pia ikafuata pia kwa yule aliyekuwa kocha wa viungo na pia kocha magolikipa ambaye pia ameweza kutimkia kwa watani wao wa jadi ambaye anaitumikia timu hiyo mpaka hivi sasa, bila kusahau pia Sendo Mbasa aliyekuwa CEO. Tumeona kuwataja hao kama mfano, imekuwa tena mfululizo na mpaka hivi sasa Tyronne Damus pia naye anakwenda kuondoka, ikiwa Simba bado roho yao ilikuwa kwa moja ya kocha aliyekuwa wa viungo kuondoka na akimhitaji harudi. Tutaona pia itakuwaje msimu mpya utakaoanza bila Tyronne Damus ambaye aliweza kumjenga vikubwa zaidi ama kumjenga kwa hakika zaidi kipa Aishi Manula pamoja na wenzake kina Salim na Beno Kakolanya. Wewe kama msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV, ni kipi ambacho unakiona hivi sasa, ama mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Drop comment yako hapo chini, mamlaka husika itapitia kuweza kuona comment zako, kwa maana ya kwamba wengi walihitaji kocha wa viungo angeweza kurudi. Pia ukiwasilisha maombi yako hapa yatawafikia wahusika na mamlaka husika itapita hapa. Nikutakia kila laheri na usikilizaji mwema wa vipindi vifuatavyo. Shukran.